Labda katika safari yako yote hii ya wito, kuna vitu fulani ambavyo umevifanya unajivunia kwamba kweli hamu ya moyo wangu baada ya kuwa padre, nilivyofanya kitu fulani nimejisikia kweli mimi ni padre.
Ndio.
Labda ni kitu gani ambacho ulifanya unajivunia kwamba katika upadre wangu nimefanya kitu fulani?
Ya, kwa kweli jambo la kwanza ambalo ni mimi mwenyewe ninajisikia utume wangu kama padre hasa kwa njia ya mahubiri, hiki kitu kimenifurahisha kwa sababu nimepata feedback mara kadhaa kwamba mahubiri yako tunayaelewa vizuri na yanatusaidia. Hicho kitu kinanitia moyo na kinanifurahisha. Nafurahia upadre wangu hasa kwa njia ya mahubiri ninapowahubiria watu. Najiandaa vizuri na matokeo yake ninayaona, watu wananipa feedback. Lakini la pili, kwenye malezi, nilipofanya malezi ya waseminari, malezi ya wanovisi, watawa wale, ninapata feedback kwamba kwa kweli malezi yako yametusaidia na kutufanya kuwa kama tulivyo. Kwa hiyo ile feedback inanitia moyo kwamba kumbe sikupoteza muda bure kushughulika na malezi. Lakini la tatu, kuna baadhi ya watu ambao nimewasaidia kwa njia ya kuwasaidia kulipa ada ya shule na nini, sio mapadri wala sio watawa, lakini waliniomba msaada, na mimi kwa sababu kauli mbiu yangu toka mwanzo ilikuwa ni upendo, kuwapenda watu wote bila masharti. Kwa hiyo watu walioniomba msaada niwasaidie, niliwasaidia kutokana na ile haki yangu, labda pocket money nilikuwa napata, nilikuwa naigawa karibu zaidi ya nusu, nilikuwa nawasaidia watu ambao wanahitaji msaada ule. Kwa hiyo wapo baadhi ya watu wavulana na hata baadhi ya wasichana ambao wanafurahia, wanashukuru ule mchango wangu kwao katika maisha yao. Na kitu kingine ambacho kinanifurahisha au najisikia kinanipa amani, ninajaribu kujifunza funza kuandika vijitabu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitabu ambavyo nimeandika watu wamevipenda na wananitia moyo kwamba uendelee kuandika kwa sababu kweli vinawasaidia watu.
Ndio.